Tanzania tutaendelea kushirikiana na ndugu zetu Waganda katika nyanja mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya mataifa yote haya mawili. Nizidi kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, upendo wa Watanzania haukuisha mwaka 1979 wakati walipoamua kumwaga damu zao wakimtoa UGANDA, wakimtoa Amini. Upendo huo utaendelea kuwepo. Na napenda utakapokwenda UGANDA wasibitishie Waganda kwamba wana ndugu zao huku. Lakini najua pia tulipopigana pigana huko kuna Watanzania pia walibaki baki huko. Tuliweka alama, na alama huwa sio ubaya. Kwa hiyo ile ni kuthibitisha tuliwapenda sana Waganda na wao walitupenda katika kuhakikisha tunakwenda pamoja katika maendeleo ya pamoja. Mheshimiwa Rais, sipendi kukupotezea muda sana, najua tutapata muda tena wa kuongea. Nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa heshima kubwa ulioipa nchi ya Tanzania, lakini kwa heshima kubwa uliotupa sisi wanakijiji wa hapa Chato kwa kuamua kuja kutua kwenye uwanja huu ambao ni uwanja mzuri, bado unaendelea kwenye matengenezo, lakini ni uwanja wa aina yake na unajengwa na Watanzania. Hii inadhihirisha kwamba Watanzania wanaweza. Mainjinia ni Watanzania, contractor ni Mtanzania, consultant ni Mtanzania. Kwa hiyo haya yanawezekana tukijipanga sisi bila kutegemea wengine.